Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu pendwa kabisa ya Al-Hidayah, leo nitazungumza jambo moja kuhusiana na jambo la kulingania, hadithi moja na aya moja kuhusiana na madai wanavyotakiwa kuliendea jambo hili la kulingania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl aya 125, udu ila sabili rabbika bilhikma walmauidhati lhasana, lingania kwenye njia ya Bwana wako kwa kutumia hikma na mawaidha mazuri. Lazima watu katika kuwaongoza, kuwakataza yale ambayo Allah ameyakataza, utumie hikma, na katika kuwaamrisha watu lazima utumie hikma. Kwa sababu gani? Kwanza wewe watu hukuwaumba, wewe ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unataka uwakataze viumbe wenzako ambao wewe huna mamlaka nao. Kwa hiyo lazima sasa utumie hikma kubwa za kuwaamrisha wafanye jambo ambalo wao hawakuzoea kulifanya, na lazima uwakataze jambo ambalo wao wamelizoea kulifanya. Kwa hiyo lazima itumike hikma kama Mwenyezi Mungu alivyoelekeza. Lakini jambo jingine ambalo kwa baadhi ya watu wamelikosa ni kutumia muda kulingana na wakati na sehemu na watu unaozungumza nao. Lazima utumie fursa ndogo, muda mdogo, usiwachoshe watu. Uangalie, je, mahali hapa panataka urefushe au unatakiwa utoe hutuba fupi? Sasa msikilizani Mtume Muhammad anasema, wa an Abil Yaqdhani Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake anasema, inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi mainatun min fiqhihi, hakika urefu wa swala ya mtu na ufupi wa khutba yake ni dalili ya kwamba yeye ni mjuzi, ni dalili ya kwamba yeye ni mwanachuoni wa fiqhi, ni dalili ya kwamba huyu ni mwanachuoni wa sheria. Kwa hiyo akatoa amri akasema, faatilu salata, irefusheni swala, wa aksiru lkhutba, fupisheni khutba. Rawahu Muslim. Nini maana yake? Mtume anataka unapozungumza na watu usiwachoshe na uzungumze matamko machache ambayo wanaweza kuyahafidhi na kuondoka nayo. Leo kuna watu mtu akisimama mpaka atoke jasho, mwili wote makoti yameloa chepe chepe, na ukimwambia bwana simama dakika 10 hapa, sema mimi siwekewi muda, niachani niseme ninavyotaka. Mashallah, kule ni kukosa hikima na busara. Na wakati fulani wanaweza kukutana mashehe 10, mnapenda watu wote wazungumze, lakini anapewa mtu dakika 5 5 aseme, anasema mimi sitaki kupewa muda, nataka nizungumze ninavyotaka hapa, hii ni dini. Kwa hakika kufanya hivyo ule ni uchache na ni upungufu wa ilmu wa fiqhi kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.